Yes, ebana, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Leo nataka nikupe taarifa moja kali ya kiburudani kutoka kwake Rayvanny Vanny Boy ambaye amefunguka mengi sana kuhusiana na kitu ambacho kilimtoa WCB Wasafi, maana maneno yalikuwa ni mengi sana yani. Sasa kabla sija kujiuza hiyo taarifa kutoka kwake Rayvanny, nikwambie kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa nyingine nyingi zaidi, fanya hivyo hivi sasa. Hii itakuwezesha kwa wa kwanza kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa mtazamaji wa Umela Media, inawezekana ulikuwa unajiuliza sana kwamba hivi ni kwa nini Rayvanny aliamua kutoka WCB Wasafi wakati Diamond Platnumz ndo ambaye amemfanya mshikaji kama amekuwa global icon hivi ya Tanzania kwa pande wa wasanii kutoka Tanzania. Lakini vile vile inawezekana ukawa unajiuliza kwamba kwani mshikaji aliona kuwa ndani ya Wasafi hawezi kutoboa zaidi na zaidi, au lazima akaanzishe cha kwake? Bana, basi hapa mimi nimekusogezea hii naweza kuita movie kali kwa sababu ni story ambayo imebeba vitu vingi sana ndani yake. Sasa Rayvanny ameweza kuweka wazi akifanya interview na waandishi wa habari bana. Rayvanny ameweka wazi kwamba kitu ambacho kwanza kilimtoa WCB ni kwamba ni ukuaji, yani yeye binafsi aliona kwamba amesha grow up, ni muda ambao anaweza akaifanya record label yake ambayo alikuwa ameianzisha kwa maana NLM, Next Level Music, namna gani ambavyo inaweza kukua zaidi barani Afrika na kuweza kubeba vipaji vya vijana wengine kama ambavyo yeye ameweza kukua kwenye lebo kubwa ya Wasafi Classic Baby, WCB, na akaweza kusaidiwa na Diamond Platnumz, unajua zile. Kone akaona kwamba it's right time like now kuweza kung'atuka ndani ya Wasafi na kuweza kuanzisha maisha yake. Na kitu kingine ambacho ameweza kuweka wazi kabisa ni kwamba watu wengi walikuwa hawajui kama alikuwa ndani ya WCB na alikuwa hana mkataba bana. Yani Mwamba anasema kwamba alikuwa anaishi ndani ya WCB lakini mkataba alikuwa hana. Walikuwa anaishi kifamilia na Diamond Platnumz. Anasema tu kipindi akawa anatoka, alivyomwambia tu Diamond Platnumz kwamba anataka kutoka, wakati wapo kwenye mazungumzo ya pamoja, ni kwamba Diamond sasa ikabidi aweze kumpatia utaratibu mzima wa WCB na kwamba of course unataka kutoka lakini kwa utaratibu wao ambao ameuweka kama amemuelezea pale, na hapo ndipo akafikia makubaliano ya Rayvanny kuweza kulipa zaidi ya bilioni 1 na ili aweze kung'oka ndani ya WCB. Yani ile B ya baba, usije ukajua labda ni milioni ya mama, hapana, hii ni bilioni 1, zaidi ya bilioni 1. Rayvanny amethibitisha wazi kwamba aliweza kuilipa WCB ili aweze kutoka na kuendelea na maisha yake, unaona bana. So lakini vile vile amesema kwamba ndani ya WCB alikuwa imefika time ambayo inabidi aondoke, unaona, kwa sababu akijiona anaona kwamba amesha grow up na ni muda wa kwenda kuanzisha mitikasi mingine na maisha mengine apate kuendelea. So walijadili kwa muda mrefu sana na Diamond Platnumz kwa sababu ilikuwa imefika time ambayo watu wanakuwa wanampelekea Diamond maneno mengine mabaya kuhusiana na yeye, lakini vile vile kuna wale machao wengine ambao walikuwa wanamletea taarifa nyingine kuhusiana na Diamond. Kwa hiyo hapo katikati kama kukawa hakukuwa na mvurugano hivi, lakini wao wawili walikuwa wanaelewa kitu gani ambacho kinaendelea na wakafikia mwafaka na maisha mengine yakaweza kuendelea. Lakini vile vile ni kwamba Rayvanny amethibitisha wazi kwamba mpaka hivi sasa bado wana maelewano mazuri sana na Diamond Platnumz. Ndio maana hata ngoma ya inayoitwa Nitongoze kama naipata fresh, anakwambia basi Nitongoze. Nakukumbusha tu mtazamaji, sasa ile ngoma bana, unaambiwa Rayvanny mara baada ya kuwa ameandika alimtumia Diamond Platnumz, na mara baada ya kwamba yamepita masaa mawili tu Diamond Platnumz akawa amemtumia na verse, kwa sababu alikuwa ameshaikubali na akaona kwamba hivi kwa nini basi japokuwa hatuko pamoja kwenye record label moja tusifanye kitu ambacho kinaweza ikawa ni zawadi kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa muda mrefu sana. Na hapo ndio ikatoka ngoma ya Nitongoze, na hapo ikawa inathibitisha live kwamba hawa wawili bado wanazungumza kwa pamoja na lugha yao ni moja. Kwa hiyo amesema kwamba watu hawataki kuendelea kuwa define vibaya kwa sababu ye hajatoka WCB kwa ubaya, na mpaka hivi sasa bado anazungumza fresh na Diamond Platnumz na wanategemea huko mbeleni wataweza kufanya projects kibao. Lakini jambo lingine ambalo ameweza kugusia ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao anawaheshimu sana mpaka hivi sasa, na hakutaka kuvunja uhusiano mbaya, hakutaka kuweka uhusiano mbaya kati yake na Diamond kwa sababu tu ya fedha. Ndio maana aliamua kuilipa zaidi ya bilioni 1 kiroho safi kabisa, ili kufuata tu utaratibu ambao kama WCB wameuweka, na hivyo amani iweze kutawala kati yao wote wawili, kwa sababu sometimes mahusiano ya kikazi ni zaidi ya fedha. Inawezekana leo pia akawa anahitaji jambo kwa Diamond Platnumz akaweza kushindwa kwa sababu alitengeneza mahusiano mabaya huko nyuma. So taarifa zaidi na zaidi wasitendelee kukusogezea hapa kupitia Umela Media. Wewe bonyeza tu neno subscribe bwana, zote kali utaweza kuzipata na mambo.